Ujumbe wetu, na baada ya hapo nitakwambia kitabu kimoja utafungua na si chengine ni kitabu cha Mwanzo, lakini baadaye.
Nasema kwamba akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Yes.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Yes. Yeah. Yes.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Yes.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Yes. Yes.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Yes.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena." Lakini baba aliwaambia watumishi wake, "Nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete
Kidoleni.
mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Naye
Tosha. Tufunge macho. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana tunaenda kulifasiri. Naomba kibali chako mbele zako na hata mbele za umati huu. Bwana, acha Mungu ukapate kulifungua katika akili na mawazo yako Baba, yakaweze kuelekea katika sehemu za neno hili. Wacha neno hili Bwana likabariki Baba umati wako na watu wote Bwana wakasema Yesu ni Bwana. Maana mtakatifu Mungu wetu unastahili sifa, neema na utukufu katika nafsi mwetu. Ninakutukuza, ninakupa sifa maana unastahili. Na katika jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili, na yule mmoja akaomba sehemu ya urithi wake, na baba yake hakuona aibu kuwaita wale watoto ili kuwagawia kila mmoja sehemu ya mali yake. Naye baba yake akabakisha kitu ambacho kilikuwa anawafanyaji kazi, na akawaambia, wanangu, basi nawagawia kila mmoja sehemu yake, kila mmoja atake vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona ya kwamba malengo ya mtoto, alimtazama baba yake akaona ya kwamba huyu dadi yuko na mali nyingi na tunaona yeye anastarehe, mimi sina cha kustarehe kwa sababu sina, lakini wacha nitakapoomba na Bwana atakaponipa. Malengo yake ilikuwa ni kuenda akaweze kuenda kupata raha katika nchi ya mbali.
Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati alipoona ya kwamba nimegawiwa katika sehemu ya urithi wangu, maandiko yanasema ya kwamba yule mkubwa
Alibidi ahifadhi katika ile sehemu yake na akawa karibu na mzazi wake, lakini huyu mdogo aliyeomba ya kwamba akagawiwe sehemu ya mali yake, akaona ni kweli nimeuza,
nimepata pesa mingi, nikafurahikia na nikaenjoy maisha
ninaweza pasipokuwa na shida. Akasema nitakapokaa mahali hapa sitaweza kuona maisha mazuri, bali ninataka kukusanya kilicho changu, nimwambie baba yangu, ninatoka ninaenda nikajitegemea. Naye baba yake akasema, mwanangu, nimekupa ni vyako, enda uendako utakako. Naye yule kijana akatoka akaanza kwenda, akaenda kuonana na malaya, wakasema ya kwamba nimefika mahali nipo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema anapoingia baa, anasema leteni tulivyo. Wanawake wanasema ya kwamba wanatupiana macho, wanasema tumepata jamaa ambaye hatumjui kwao, amekuja yuko na senti mingi, wacha tumtafune mpaka ajue ya kwamba sisi ni wakina nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba akaweza kufurahi maeneo aliyokuwa akikula na kunywa na kuleta pia alizokuwa anataka, na mshakiki na kachumbari na zile nyama choma, anatumana leteni tulivyo. Maana kama ni kuku anauzwa ni sehemu za Ruto, kuku moja ni shilingi 600. Anasema leteni watatu, maana jinsi tulivyo, kila mmoja akule akunywe hatosheke. Maana pesa kwangu mimi si shida, ninaweza kuwalisha hata waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa na uwezo wa kuwalisha hata wale walio kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba akaanza kuwalisha, wakawa wanaendelea kunenepa, wanapomwona wanasema he. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia asubuhi, yeye naye alikuwa anatolewa, anapofika anapatiwa kiti cha heshima. Maana pale baa kuna viti vingine ambavyo si vya heshima. Kuna mahali ambapo pale ukiingia kuna joto, lakini kuna sehemu iliyotengwa ambapo kuna kabaridi tu kanaingia, mahali ambapo ni kwa siri, ambapo hapo ukienda hata kama una bibi ya mtu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani palitengwa kwa sababu ni kwa wale wajinga, ili kwamba wakaweze kumaliza pesa zao. Maandiko yanasema akaenda kijana akafurahikia, akakula, akikunywa, lakini kadiri alivyokuwa anatumia pesa, malengo yake yalikuwa ni kukula tu. Malengo yake hakuona kwamba pesa hizi zitamalizika. Akawa anasema nitakula na kunywa. Mwisho wake pesa zilipomalizikia, alipowaona wale madada, alipowaambia ya kwamba fyeni mbinja, wale wanasema kwenda zako, maana sisi tumepata wengine walio na pesa ndani ya wewe, kwenda zako umeisha, maana tumekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaona mzee mmoja mahali pale ambaye alikuwa anachunga nguruwe ama ni mfugaji wa nguruwe, akamwita akamwambia, mzee, mimi ninasikia njaa na kazi sina, nilikotoka ni mbali, hata fare ya kunifikisha kunirudisha huko sina, ninaomba tu kama kuna kazi ukaweze kuniajiri, maana kukula nimepesa juzi, hata leo sijapata chakula. Kama kuna kazi. Yule tajiri akasema, niko na kazi mahali hapa, lakini ni kazi ya kulisha nguruwe, kama utaiweza basi ni kuajiri. Akasema hiyo ndio kazi. Na alipoendewa ile kazi, ikawa ni magamba tu ya mihogo ambayo wanapatiwa wale nguruwe, naye chakula chake hajafika wakati wa kupata mshahara, anakula pamoja na nguruwe. Yaani ule uchafu ulio na nguruwe, yeye alikuwa akitamani chakula cha nguruwe, kwa maana alikuwa hajui afanye nini. Lakini kadiri ya vile mawazo yake yalipoenda kubounce, akasema mimi ninateseka, mimi ninaumwa, maana nitakufa. Nguo zake zimekuwa mchwara, nguo zake hazijakuwa, yani zimeraruka. Akasema baba yangu ana vingapi, wakiwa na wafanyakazi wanakula na kunywa, mimi ni nani? Hata nikiwa nimefanya ujinga nitarudi kwa baba yangu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Akaanza kujitia, akaanza kuchukua toba, akasema nitaenda nitakapomwona baba, nitamwambia baba yangu sistahili mbele zako na hata mbele za Mungu. Naomba unifanye kama watumwa tu wanavyokula hapa wakinywa, maana niliyoyafanya ni ukumbavu, lakini nimekurudi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo alikuwa akiyaongea wakati alipokuwa anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba akaanza mwendo, maana amekosa hata fare, akaanza kuugua kwenye desert, akaanza kuingia katika nchi ambayo haina watu, akabomoa. Wakati alipoenda alienda na ndege, lakini kurudi akaanza kurudi mguu. Hajui alitoka mtokeo wa jua, hajui kama alitokea na mjio wa jua, hajui kama alitokea kwa vuli na kwa mwaka. Akaanza kushangaa, lakini akasema Mungu niongoze, maana ninataka kurudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine uko na wewe ambaye una alama kama ya mtoto mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine uko pendwa, ukiwa uko mahali hapa, ila bado kuna njia ambazo ulimwacha Mungu kumwabudu, akasema ya kwamba naenda nikaonekane tu, lakini matendo yako hayako mbele za Bwana. Sikiliza, mtoto mpotevu akayafanya na akaruhusiwa na Mungu. Pengine uko hapa, Mungu alikuruhusu kitambo ukafanya unayoyafanya, ukafanya kile unachotaka kuona ni chema. Kama ni uzinzi unasema sitaacha, kwa maana mimi huu ndio unanilisha, ndio unanisomesha watoto wangu. Sikiliza, Mungu amekuacha kama alivyoachwa yule kijana, akaenda kutawanya kule kule na malaya. Alipoishiwa akatamani kurudi kwa baba yake. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba yule kijana akaanza mwendo, akaanza mwendo, yale masuruali yamepasuka, mashati yamepasuka, lakini na ashukuriwe Mungu kwa sababu yule mzee, hakuna mzee ambaye anaweza kukataa mtoto wake. Watoto ndio wanaweza kuua baba yao, maana hawana uchungu nao, lakini mtoto baba ya mtu hawezi kukuacha, my friend. Wakati alipong'ang'ana anapokuja, labda kuna habari zilizopitia mzazi wake, akasema tumemwona Kahindi, yule mtoto wako ambaye aliondoka, yule mdogo, nimemwona mahali alipo, alikuwa anakuja, lakini yuko hali mbaya. Mzazi akaanza kuhuzunika, mtoto wangu yuko namna gani? Yuko wapi mtoto wangu? Akaambiwa, tazama na hii njia, utakayemwona anakuja akiwa yani ana matambara tu, jua ya kwamba ndiye mtoto wako, maana alikuwa mahali alipo amekonda, mifupa imetoka, yani ukaweka maji kwa nini anaingia. Kwa hivyo huyo ndiye mtoto. Mzee akaondoka kwa kiti cha kifalme, kiti cha utajiri, akasema ninataka kumwona mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia njia, alipomwona kwa mbali akaambiwa ndio huyo anakuja. Mzee wa mtu akakimbia mbio, alipomwona akamhuzunikia, akamkumbatia. Mtoto akasema, baba, mimi sistahili kuitwa mwanao, hata mbele za Mungu sifai. Niliyoyafanya yalikuwa ni ya upumbavu, lakini nimekuja unipokee, nikaweze kuwa kama wale watumishi ambao wanakutumikia, nikafanya kula na kunywa tu, hayo mengine niliyafanya ni upumbavu. Lakini baba yake alipoona kwamba ametubu, akasema, akawatuma wajakazi, akasema, kimbieni mbio, mwende mkachukue mavazi mapya, mkachukue na pete, mkaweze kumuvesha katika kidole chake, ili kwamba awe mmoja wa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, ukiwa ni mkora, Siku yako itafika ya mwisho wa ukora. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamtapeli Mungu.